Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 asubuhi ya leo. Naam, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba maisha yake yamo hatarini. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuzungumza siku ya jana, anasema kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakimwandama kwa muda mrefu, na anasema kwamba maafisa wa polisi walikuwa wanataka kujaribu kumuua wakati ambapo alikuwa anafanya maandamano, akidai kwamba maafisa hao walikuwa wamejaribu ama walikuwa wanamlenga mara saba baada ya risasi ambazo ziliweza kupiga gari lake na hazikuweza kumpata Raila Amolo Odinga moja kwa moja. Raila amefunguka na kusema kwamba hata kama anawindwa na serikali, anasema kwamba bado maandamano yataendelea kama kawaida, akisema kwamba siku ya Jumatatu wako ngangari kuweza kufanya maandamano. Lakini taarifa ambayo Raila ameweza kufunguka hadi akizungumza hapo jana alipokuwa maeneo ya Siaya, alisema kwamba serikali inamuwinda na anasema kwamba wanataka kuweza kumuua. Hii ni kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba hata kama wanapanga njama ya kuweza kumuua, bado yeye ataendelea na maandamano kama kawaida. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mambo haya yake Raila Amolo Odinga ama maneno yake kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba maafisa wa polisi wanatumia nguvu zaidi kupita kiasi kuweza kumaliza waandamanaji wa Azimio la Umoja. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.